Sahel inaenea karibu kilomita 6,000 kwenye ukingo wa kusini wa jangwa la Sahara kutoka pembe ya Africa upande wa mashariki hadi pwani ya magharibi ya Atlantic. Kuna kiasi kidogo tu cha mvua katika Sahel na wakulima wanatatizika kupata riziki katika moja ya maeneo yanayoshuhudia hali ngumu zaidi ya kilimo duniani, huku mabadiliko ya hali ya hewa yakisababisha ukame mbaya zaidi na kuharibu ardhi katika Sahel. Ghasia kati ya jamii mbalimbali kuhusu kupungua kwa rasilimali zimeongezeka. Migogoro mingi ni kati ya wafugaji na wakulima wanaoshindania ardhi kwa malengo yao binafsi. Baadhi ya watu katika eneo hili wamejiunga na makundi ya kigaidi, wanamgambo wenye mahusiano na makundi kama vile Islamic State na Al-Qaeda ambao huingia vijijini kwa pikipiki na kushambulia raia kiholela. Wanafanya uharibifu na kufanya sehemu za eneo hilo kutokalika na raia. Ingawa udhaifu wa nchi na ukosefu wa maendeleo ni sababu kubwa katika mzozo huo, mabadiliko ya hali ya hewa ni nadra kujadiliwa zaidi ya kiwango cha wachambuzi na onyo kutoka kwa Umoja wa Mataifa. Tofauti na magaidi watumiao pikipiki, mabadiliko ya hali ya hewa ni sababu ya migogoro ambayo watu hawawezi kuona lakini iliyopo. Tulisafiri hadi Dori, kaskazini mashariki mwa Burkina Faso, ambako watu wanaishi kwenye mstari wa mbele wa vita na hali kadhalika mabadiliko ya hali ya hewa. Tulitaka kujua jinsi adui asiyeonekana wa mabadiliko ya hali ya hewa anavyoathiri maisha ya watu na kuwafukuza kutoka kwa nyumba zao. Lakini kwanza tulipaswa kufika huko. Joseph Koni ni rubani.
Kwa kuwa kuna tatizo la ukosefu wa usalama barabarani, inatubidi kutumia ndege kufika Dori. Kwa sasa tuko mita 450 juu ya ardhi na tunaruka kwa kasi ya kilomita 250 kwa saa.
Dori ni mji mkuu wa jimbo la Sahel lililokumbwa na vita nchini Burkina Faso na makazi ya maelfu ya watu waliokimbia makazi yao kutokana na mzozo huo. Barabara kutoka Ouagadougou, mji mkuu wa Burkina Faso, hadi Dori ni hatari kwa sababu ya mabomu ya kienyeji na vituo vingi vya ukaguzi wa magaidi visivyotarajiwa. Kilomita 5 tu nje ya Dori, magaidi wameshambulia raia na magari ya Umoja wa Mataifa mara kadhaa mwaka huu. Bigwi la Mizana alikulia nchini Burkina Faso. Leo yuko Bonn, Ujerumani, kama afisa wa mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na kuenea kwa jangwa.
Climate change is a kind of invisible enemy.
Mabadiliko ya hali ya hewa ni aina ya adui asiyeonekana katika mzozo wa Sahel. Waziri wa ulinzi wa Uingereza anasema watu bilioni 60 watahama kutoka ardhi iliyoharibiwa ya eneo la Africa kama hakuna kitakachofanyika.
Migration affecting them.
Uhamiaji unajidhihirisha kwa njia tofauti katika Sahel. Watu wengine, kadri ukulima unapokuwa hauwezekani, huhamia mijini kwa matumaini ya kupata kazi, lakini mara nyingi wanaishia na kazi zenye malipo duni au wanaishi katika hali ya umasikini. Baadhi ya wahamiaji hao kwa upande wao wanaanza kusogea mbali zaidi, mara nyingi kuelekea Ulaya. Wanachukua njia za usafirishaji haramu wa binadamu kupitia Niger, Algeria, Libya na kisha kuchukua boti kuvuka bahari ya Mediterranean. Tulikutana na Zara Oureta anayeishi kwa jamii iliyo pembezoni mwa mji wa Dori. Yeye ni mmoja wa wakimbizi wa ndani milioni 1.3 nchini Burkina Faso. Zara alikuja mjini Dori kutoka Arbinda, mji ulio umbali wa kilomita 60, ambapo watu wenye itikadi kali mara kwa mara walitishia jamii wakiua wanaume, wanawake na watoto. Shambulio la Arbinda la mwezi Agosti lilisababisha vifo vya zaidi ya watu 80. Anaeleza kuhusu uvamizi uliompelekea kutoroka Arbinda miaka miwili iliyopita.
Non, il n'y a pas ce qu'on puisqu'on pensait même qu'on va même pas sortir.
Tulifikiri sote tungekufa kwa sababu kunaweza kuwa na risasi zisizo na mwelekeo. Kusema kweli, tulifikiri ulikuwa mwisho wa dunia kwa sababu ya milio ya risasi.
En tout cas, ce qu'on pensait que c'était la fin du monde seulement.
Mimi na watoto wangu tulikimbilia na kujificha nyumbani kwetu. Tulikaa pale hadi hatukusikia milio ya risasi tena, kisha tukaibuka.
Ilikuwa mbaya sana. Kulikuwa na watu zaidi ya 18 ambao waliuawa sokoni.
Sorti au dehors.
Nina vidonda na wakati mwingine nikisikia kelele kama hiyo bado ninakumbuka tukio la Arbinda.
Dehors. On entendait les nouvelles qui n'est pas bon en tout cas. Ce qu'on a tué, on a tué plus de... Ce jour-là, on a tué plus de...
Milio ya risasi bado inanifadhaisha sana.
Si ça était passé, c'est dans le passé, parce que c'était un jour.
Bado ninakumbuka tukio la Arbinda. Nimeolewa na nina watoto watano. Sasa mimi ni mfanyi biashara na ni mfugaji na ni mama wa nyumbani ninayemtunza mume wangu na watoto.
Parce que ça fait même. Des fois, même si j'entends cri ou bien quelque chose comme ça, ça me rappelle.
Hapo mbeleni mvua ilinyesha sana, lakini sasa hainyeshi. Watu walikula kama familia. Watoto waliheshimu watu wazima na vivyo hivyo watu wazima waliheshimu watoto. Kukiwa na harusi watu walikuja na kuunga mkono, hata ubatizo watu wangekuja na kukuunga mkono.
Je fais l'élevage aussi. Moi, je fais travaux de ménage, travaux de ma famille. Je m'occupe de mon mari et de mes enfants aussi.
Miaka kadhaa kabla ya kutoroka Arbinda, aliona hali ya hewa ikianza kubadilika. Ilipunguza ardhi inayoweza kutumiwa na kulazimisha jamii kubadilika pia. Zara anasema kwamba mivutano kati ya jamii za wafugaji na wakulima imeongezeka na kuvunja umoja na uwiano ambao ulikuwepo hapo awali. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.